Tuanze na kwenye sekta ya habari. Kwanza niwapongeze kwa kazi kubwa mnayoendelea kuifanya ya kuchagiza au kuchangia mchango wenu kwenye maendeleo ya nchi yetu. Siku zote huwa tunasema pamoja na ile critical role au wajibu wa vyombo vya habari kubainisha changamoto na kutuonesha sisi kama serikali wapi tuongeze kasi, lakini vile vile mna wajibu pale ambapo kasi imeongezeka na mageuzi yanafanyika pia mna wajibu wa kitaaluma kabisa kuonesha mageuzi hayo, na hizo ziko kwenye facilitative role na wajibu mwingine mlionao. Kwa hiyo mmeutekeleza vizuri, tunakwenda vizuri, sisi kama serikali tunaridhika na utendaji wa sekta ya habari. Lakini la pili, kwenye sekta ya habari nisisitize tu kwamba mwezi Mei tulikuwa na siku ya uhuru wa habari na baadhi yenu mlikuwepo Dodoma. Tulikubaliana zile changamoto za sekta ya habari kwa kweli lazima tuzifanyie kazi. Kwa hiyo tulikubaliana kuunda tume. Hii tume tunakamilisha kwa sababu itahusisha wadau wengi. Itakapokamilika tutajulizana. Swala tatu kwenye sekta ya habari ni kuwakumbusha wamiliki tena wa vyombo vyote vya habari hususan magazeti kwamba wale ambao muda wao wa kuhuisha magazeti kwa mujibu wa sheria umefika, wanapaswa kufanya hivyo kwa sababu na leo tumetoa orodha itakuwepo kwenye tovuti ya www.maelezo.go.tz kwa wale ambao hawajaweza kuhuisha. Kisheria kuchapisha gazeti ambalo halijasajiliwa ni kosa kwa mujibu wa sheria ya huduma za habari ya mwaka 2016. Kwa hiyo kama ninavyosisitiza mara zote, watu wasubiri kufanya makosa alafu hatua zikichukuliwa unaanza kukimbilia huko nje, unaanza kusema Tanzania hakuna uhuru wa habari. Kumbe hujatekeleza tu wajibu wako. Kwa hiyo tukumbushane wamiliki, tutekeleze wajibu wetu. Kwa waandishi nikumbushe tena, mnapaswa kutambulika kwenye kazi yenu na serikali imewekea mfumo wa kuwa na press card. Kwa hiyo niwakumbushe pia wanahabari, sio ukalalamika umeenda sehemu umenyimwa habari, na wengi wanapiga kelele, wananipigia, ukiuliza umeonyesha kitambulisho, ah, nilikuwa sijakata press card. Kwa hiyo nayo tukumbushane, tuwe na vitambulisho vyetu vinavyotutambua ili sasa tuweze kutambulika. Na nafikiri wengine labda nisemee hapa hapa tu, kuna Iringa huko wametakiwa sijui wawe na vitambulisho vya ujasiriamali. Sasa haya ndio yale yatakukuta, kwa sababu kama hujulikani uko wapi, wa moto au baridi, utajikuta unaingia kwenye mazingira ambayo sio sahihi. Kwa hiyo niwakumbushe hili kwanza la muwe na vitambulisho, na tumeanza kutoa, na kwa kweli mwaka huu tumeongeza muda kidogo kwa sababu ilichelewa kutoka, lakini itakapofika mwezi Julai, kama wewe ni mwanahabari wa Tanzania au wa nje ambaye uko Tanzania hauna kitambulisho cha uandishi wa habari, kwanza tutaanza kukuzuia kwenye matukio rasmi. Kwa mara nyingi huwa tunaweka deadline ya March, lakini safari hii tumeongeza kidogo mpaka mwezi Julai. Kwa kuanzia Julai mosi, kama kweli wewe ni mwandishi sio mtu wa shughuli nyingine nyingine, basi uwe na kitambulisho cha uandishi wa habari.